Anameremeta.
Nyerezi anameremeta.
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 Nyerezi anameremeta.
Anameremeta.
Mimi nakuimbia ninyi.
Sasa unamwimbia nani?
Nyola nyola nyola
Kaza sauti kuimba mjomba.
Nyie vipi nyie kwani?
Vipi vipi nini?
Mimi namwimbia mpo wangu mjomba wangu pindi Mungu akimjalia akiolewa nimenunulia shela no problem. Namwimbia mjomba wangu nanyi mnaitikia nyola nyola.
Umesikia mzee?
Nini?
Ili shela ulilishika hili. Kama mwanao atakataa kuolewa na kuoa wewe.
Asijisaulishe.
Acheni mambo yenu sawa. Mtoto ataolewa anayemtaka yeye mwenyewe.
Na halipingiki.
Nyinyi mweze kunilazimisha mjinga mjinga nimuozeshe umweu.
Wewe pinga uone.
Sasa wewe mtu mwenye afya ina mgogoro wewe mwanangu, kweli afya ina mgogoro hivi?
Leo jioni ndo utajua ujue.
Sijui kama ameathirika kama vipi jamani, mbona mnalazimisha mambo hayapo?
Wewe subiri ifike jioni.
Matusi kesi.
Hamna. Wewe mzee.
Ba jamani basi basi msinifanyie.
Wewe mzee wewe.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Oya masela, oya
Basi naendelea.
Tuendelee.
Naendelea.
Zima ngoma kwanza. Oya ankali, oya
Nasema na meremeta.
Anameremeta.
Na meremeta.
Anameremeta.
Mchumba na meremeta. Na mchumba na meremeta.
Anameremeta. Anameremeta.
Sinyali inatosha?
Sema wanangu nini?
Ehe.
Mimi naamini kashaelewa huyo.
Kashaelewa miziki.
Kashaelewa.
Kuhusu nini?
Jioni.
Ndoa.
Sisi tunaingia pale tunakuja
Kuja kuoa jioni?
Ndio maana yake.
Eh, kashaelewa. Ili tunaondoka nao sisi au?
Eh.
Ah, baridi. Huyu
Mnaendaje?
Hebu achia kwanza.
kashaelewa.
Sasa mnaondoka na
Ama eh kashaelewa.
Ndio kama Acha, acha.
Jioni mkweo atakuja huyo. Piga hata picha moja bwana ya ukumbusho.
Bwana mnalazimisha vitu ambavyo hebu kwenda bwana.
Piga selfie hapa.
Tulia, tulia, tulia.
Acheni mambo yenu
Unaharibu.
Oya ankali.
bwana.
Tayari.
Mnalazimisha mwanangu aolewe na nyinyi.
Wewe ukiona umekataa tembea kwenye mji huu tembea.
Wewe mzee.
Yaani wewe ndo salama wako tu.
Tutakugeuza bucha.
Mama, bucha tena.
Tutakugeuza bucha.
Ndio. Mwacha aende wanangu, mwacha aende.
Jamani basi njooni muoe haina shida.
Ndoa, ndoa, ndoa ya uji, ndoa rabana, nifanye nini? Ishakuwa vita, ndoa ya uji, ndoa manyanyaso
Amina.
Abe mjomba.
Mimi nani wako?
Mjomba ni mama.
Jomba ni nani? Ni mama. Kasoro nini?
Maziwa.
Sasa ni kama ni kweli umethibitisha mimi ni mjomba wako, mimi ni mama yako. Sasa nachokwambia mjomba wangu, leo hutaki usitake, unaolewa na kuozesha.
Ndoa tena?
Ndio maana yake. He, wewe unajiona mdogo? Wewe ushakuwa mwanangu sasa hivi. Lazima uolewe. Mimi kama mjomba wako. Follow me.
Hao mwanaume anataka kunioa mimi ni nani?
Sasa wewe ni nani unamuuliza embe kibada? Si wewe kipanya. Mwanamume wako kipanya na ndio atakaye kuoa.
Mjomba, mkosa wanaume unataka kuniozesha mpaka wa kipanya. Na elimu nilikopo nayo mimi nimesoma madrasa. Hivi kipanya ataniweza kweli mimi mjomba?
Kwani ana nini? Kipanya si jina tu kipanya, kwa kwani panya kweli? Yeah. Usiniuzi bwana wewe, leo unaolewa tu bwana wewe.
Sio kwa kipanya bwana.
Hey, we mjomba. Sasa ya mjomba ndio adabu ya wapi mjomba? Kwa mimi ni dharau, si ndio maana yake? Hey, wewe lete dharau tu. Lakini utaki usitaki leo nakuozesha, utaolewa tu na kipanya. Yeah, bebe nango. Waleta ujinga tu hapa. Mimi nimekulea mwanangu. Nimekunawisha, nimekuchambisha mwanangu mpaka unakuwa mkubwa sasa hivi. Mama yako akatangulia mbele yake. Hasa unaleta ujinga ujinga. We, hainaga hiyo. Lazima uolewe mimi kama mjomba wako. Habari ndo hiyo. We vipi we? Eti nyolo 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 nyolo. Nyolo nyolo. Utaolewa tu. Sitaki majanga mimi. Nataka niishi kwa amani dunia hii. Unaishi vipi? Mguu nje mguu ndani. Sina hata raha duniani. Vijana wamenikalia kooni, afu hutaki kuolewa. We! Hey. Jiandae sawa? Utaolewa tu. Mimi ndo mjomba wako, kama mimi nimekulea mpaka umekuwa hivyo. Mama yako akakuacha mdogo mdogo, katangulia mbele za haki. Halafu wewe unataka kuleta ujinga ujinga, wewe si nene. Nimekunawisha mjomba wangu. Nimekuchambisha vizuri tu mpaka unakuwa.
rabana, nifanye nini? Ishakuwa vita, ndoa ya uji, ndoa manyanyaso kila kukicha, kuzalilishwa
Amina,
Abe,
una shida gani rafiki yangu? Maana toka umekuja hapa ni unalia, tatizo nini?
mjomba Madebe ameniita na kuniita huko kanilazimisha eti mimi niolewe,
Uolewe na nani?
eti mimi niolewe na kipanya.
Kipanya tena? Lakini wewe si umemkataa Kipanya na umuhitaji kabisa katika maisha yako.
Ndio nilimkataa, ila akafanya hivyo ili kunikomoa na kunizalilisha hapa mtaani.
Eti anioe mimi kwa ndoa ya uji.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Mimi sina cha kufanya. Ndio maana nimeamua kuja kwako wewe unishauri rafiki yangu.
Mimi sina ushauri wa kukupa rafiki yangu, na siku zote mjomba ni mama. Kumbuka na wewe umelelewa na mjomba, wazazi hauna, hivyo itabidi tu mkubalie mjomba wako. Cha muhimu ni wewe ukaishi kule kwa akili, bila kumsahau Mungu pia.
Huwaga nikifunga mwezi wa Ramadhani huwa nafunga kwa haki na kutia nia. Ila naona kabisa naenda kuharibu funga yangu. Na nanioa kwa ajili tu ya zinaa na sio kingine.
Pole rafiki yangu, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Oya we, oya we, akileta mapepe tunapiga bao.
Bao.
Hatuna muda kupoteza nao.
Nao.
Kwenye games ndo baba lao.
Lao.
Oya we, oya we, oya we, oya we.
Nakubali, nakubali.
Sema mwanangu hapo.
Vipi?
Umetisha sana, unajua mwanangu. Unajua sana.
Unajua nini huyu msela? Ni wewe una kitu sema familia yako hajui.
Eh.
Kwa mwanangu leo nimeamka na vibe leo.
Hii
Sio kinyonge.
Umeua mwanangu.
Umeua mwanangu. Hebu chukua hizi hapa. Lakini sasa wakati tunaendelea mwanangu, mbona tukuelewa?
Nyingine hizi hapa.
Nini tena?
Hujui?
Sijapata taarifa yoyote.
Funguka mwanangu. Ehe.
nazungumzia mchumba yule.
Huyo huyo.
Sasa umesikia maisha ya kweli wanangu? Yule mchumba mimi nishaingia hadi kwa mjomba wake yani. Nimepiga misumari swaga kama unavyoelewa. Mjomba kaingia madebe ana neno. Kakubali mimi nikaoe.
Ngoja kwanza. Huyu ndo anataka kuoa?
Huyo huyo.
Kwa hiyo mwanangu uhakika ni umeamua kubadilika. Au ndo umezinguzwa kwa sababu ya mfungo?
Niwe wapi yule mtoto kaleta dharau, kwa hiyo mimi nataka nimuoneshe ajue kwa muuni nini achomolewi. Nataka nimuoneshe tu maisha ya kweli. Akiingia kwenye ndoa tu kaisha. Atajutia ni maisha ya kweli. Hii haina mfagilie nani babu. Msela akataliwi maisha ya kweli. Ho.
Sema bado poa. Kama kweli una nia, ndio katulia yule mwanangu. Sema sio usimchezee sasa.
Sio kama nania leo tupo tunaingia jioni tunaweza kuchukua jiko letu.
Hilo lingine tena.
Maisha ya kweli haya.
Hilo bado poa.
Sikiliza kwanza. Mjomba kakubali au vipi? Je, mtoto mwenyewe kakubali? Mimi nataka hapo tu.
Hii shamba kumbe. Sasa kama linapitishwa mtaani yule, wewe maisha kweli una maana wewe hujui mkasa unaoelekea na yule mtoto.
Haya, subiri kwanza.
Hii
Kuhusu swala sheli kwa vipi sasa?
oya kamkubwa tu shehe pale mazingira yake shehe mwenyewe unajua msikiti tu yeye ndo ana uongozi.
Sema kweli hapo kipengele.
Kwa hiyo atapinga. Yeye anaenda kule atajua na yenyewe anashikana mikono, sisi tunamchukua mchumba tunarudi mtaani.
Oe, mimi naona kama swala limeisha hilo.
Ndio.
Mimi sidhani kama kuna kipengele hapo. Sema nini? Si jioni? Kama unafanya
Baridi.
Tupe vibe kidogo, tupe
mazingira hata na nini.
Ngoja mimi ndo nilikuwa natakia naondoke.
vibe kidogo, tupe vibe kidogo.
Sawa.
Oya we, oya we.
Mimi ndo nilikuwa naondoka na aganyie, sawa.
Sikia kwanza tumalize tufunge mjadala huo. Sikia mwanangu, kwenye show nataka nipige.
Sawa, umesikia maisha ya kweli. Nipigia mwisho nipite.
Oya we, oya we, eh. Leo tunawasha moto moto, tunabaki na mtoto toto, jiko letu tunabeba lala moto.
Umeua kwa heshima hapo kwenyewe bado poa.
Oya we, oya we. Kipanya huyo. Mbona bado poa?
Sema nini mimi napita kama zali hapo mida mida.
Baridi
Pamoja sana mwanangu.
Na
sema nini? Mimi kwangu poa. Itatokea baadaye.
baridi hapo. Hii mimi naingia mtaani kuseti mazingira.
Tolu, tulia.
Unajua shamba kumbe.
Pange mzee.
Ndoa ndoa, ndoa ya uji ndoa rabana, nifanye nini? Ishakuwa vita ndoa ya uji ndoa, manyanyaso kila kukicha.
Vipi hapo kamkuu?
Safi. Hivi Milei, ndugu yangu, mbona maisha magumu sana? Yaani una maisha ambayo umejitengenezea ambayo maisha sio rafiki kabisa kwa mtoto wa Kiislamu. Haya, sasa hivi wewe unatoka wapi?
Mimi natoka zangu maskani naingia hivi mtaani.
Unaona hayo maisha ya kutoka maskani yalishakubadilishia mpaka jina. Huku kote huku nasikia unaitwa Kipanya. Haya, Kipanya jina hilo kakupa babako nani ambaye mimi simjui?
Basi jana kule bondeni ulikuwepo mida ya saa 10. Sikwambii shoga yangu, watu walipigana kule jana. Mimi nafika na ndoo yangu pale nakuta watu wanabimbilisana. Nauliza, jamani, kulikoni, kuna nini hapa? Oh, Mariamu anagombania mabwana.
Bwana huyu bwana gani?
Awe bwana gani? Salumu. Salumu mwenyewe alikuwa hana hata kazi, hata kibarua.
Yaani jamani, hivi hawana akili eh? Alenyewe ngumu ya cha kutafuta hela wanapigania mabwana.
Mimi mwenyewe nilibaki hoi shoga yangu kumsikia Salumu. Maana alikuwa na bwana mzuri tu na ana hela yake na msomi. Kamwacha mzee kaenda zake mjini kutafuta maisha, yeye kabaki hapa kijijini anakaa na bwana za watu. Na si unajua kama Mariamu yule sio bwana wake.
Hilo jina si la shule hilo kama mkubwa.
Kwa hiyo shuleni unaitwa Kipanya. Babako nani mbele hapo? Astaghfirullah. Milei ndugu yangu, umefikia hatua mpaka kubadilishana majina. Umefikia hatua hiyo. Haya, umeshindwa kukumbuka kabisa kama wewe ni mtoto wa Kiislamu, umetoka katika mifupa ya Waislamu. Na kesho panapo majaliwa mwezi tukutazama leo mwezi, kesho tuanza kufunga. Haya, wewe umejiandaaje? Na unatoka zako maskani sasa hivi.
Muona hapa kama mkubwa, hapa tupo unavyoniona hapa nishabadilika mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, nataka kunidanganya mimi. Ingalikuwa mimi najua kila unachokifanya. Wewe unazungumzia masuala ya kutoka kufunga kesho. Panapo majaliwa kesho utafunga wewe? Unavyoonekana tu hivyo masuala maskani. Mimi hapa nimetoka zangu nyumbani, najikongoja taratibu naenda zangu msikitini na muda yenyewe bado. Haya, wewe sasa hivi unasema unaenda nyumbani kufanya kitu gani? Hebu sikiliza. Milei, tuache masahara. Rudi tuelekee msikitini.
Hebu acha kwanza. Acha kufua bwana, kitu gani? Haya baba. Hatari. Nipo lele.
Wewe tena.
Udugu tulia. Nimekuja kualika shughuli.
Kakaangu Kipanya anaoa.
Mwanamke huyo nani?
Kuna mtu mwingine. Kuna mtu mwingine mpwake Madebe anamuoa.
Amina.
Nani mwingine? Ni huyo huyo shoga yangu. Kakaangu anawabaruza hatari. Yaani ninavyokuambia kakaangu anazichapa, anazibamiza. Kipanya ni kiboko.
Unajua hata kama nafanya mazingira ya kisera yale kama mkubwa. Mimi naona niende mtaani nikajitoarisha kisha niingie msikitini. Hivi noma.
Yaani sasa hivi unaenda kujitoarisha. Kwa maana yake unakuja msikitini.
Ndio nakuja mimi.
Milei, nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu. Dunia isikuadae. Dunia isikuchukue. Kaa ukumbuke kama kuna Mungu. Rudia kwa Mungu wako. Tulia ndugu yangu. Haya maisha ishafikia hatua sasa dunia inatuchukua watu wote. Hasa sisi vijana tunaangamia. Mimi sitaki ndugu yangu wewe miongoni mwa watu ambao wanaangamia. Tubu, rudi kwa Mola wako. Ujana hauna mwisho huu ndugu yangu. Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi sitaki kukuconvince kwa kila kitu. Kama inawezekana, nenda nyumbani, kajiandae kama unataka kujiandaa, mimi nikukute msikitini au wewe unikute mimi msikitini.
Kipanya ni kiboko, namba yake ni 1. Hivyo basi shughuli hii haina keka nyingi wala nini, lakini nyinyi pambe zangu nataka mje mchangamshe hatari ninavyokuambia. Leo saa 12 jioni.
Leo hii?
Leo hii tupo winji winji nyumbani kwetu. Leo kwetu. Achana na hivi. Vijola sijakata kwa sababu jambo lenyewe limekuja haraka haraka, jambo shasha, Amina kidogo tu kwa kakaangu, nioe nioe. Kakaangu akasema tulia na kuoa. Jambo hilo tunalo. Vaeni vijola vyenu, pendezeni. Pendezeni, changamkeni, njoeni mnidabue, mnidabuke kweli.
Hata usijali.
Sema nini kaka? Mimi nina jambo langu hilo moja.
Jambo gani? Mimi sina hela ya kukupa sasa hivi.
Sio hivyo kama mkubwa. Mimi nataka nikwambie jambo la heri hapa. Mdogo wako mimi nataka kuoa. Mwezi huu unavyoingia unikute tayari nishaoa.
Mashaallah. Haya, unataka kuoa, hayo mawazo umeyatoa wewe mwenyewe kwenye moyo wako au kuna mtu amekushauri? Isije kuwa unataka kuolea nani wewe?
Mimi ndo nakupanga hivyo kama mkubwa. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naenda kubadilika, ndo nabadilika hivyo. Mimi nataka umwezi unikute tayari nishaoa.
Inawezekana unataka kuolewa Ramadhani. Milei, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hayo mawazo uliokuwa nayo ni mazuri na wala sitaki kukatisha tamaa. Yaani kama unataka kuoa, mimi sio tatizo la kupigana kelele na wewe. Haya, unataka kumuoa nani?
Nataka kumuoa Amina.
Amina. Huyu mpu wake na Madebe.
Ndio. Mwenyewe ashalizika na mwenyewe nimeenda kisheria, sio juu juu tu kukurupuka. Nishaongea hadi na mjomba wake.
Milei binti wa watu yule katulia na utaratibu wake wote aliokuwa amejiwekea. Wewe unataka kumharibia mtoto wa watu maisha wewe.
Ah, hilo kwa kuwa ushalifikisha, sisi saa 12 tumetimba.
Bila kuchelewesha.
Tumeshatia mguu
Shogangu, eka eka zako za kufua hakikisha unazimaliza mapema saa 12 kwetu.
uwanjani.
Uwanjani neno tunalo tunatamba nalo. Kama mnavyonijua sina bambamba, sina jambo dogo.
Niachieni mimi. Nimekuja kualika shughuli. Sikai sana. Kama mnavyonijua. Kaka zangu ndefu. Nikiingia nimetoka. Kwa heri.
Wifi tunaye na tunatamba naye.
Mani wifi fire.
Hey.
Ai jamani.
Shoga yangu mapema tu.
Swala kuwa kabisa wewe unataka kumharibia mtoto wa watu maisha. Amina mtoto wa watu yule ametulia na kujitunza muda mrefu tu. Wewe kama unataka kuwa kweli upo serious kwenye hilo, mimi nataka kukusaidia. Tushirikiane kwenye hilo ndugu yangu. Lakini mimi sitaki masuala ya kutiana aibu. Yaani kama unaoa usiolee Ramadhani. Yaani oa kabisa kujua kabisa unaoa kwa ajili ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya Mtume. Sio masuala ya kuolea unawatoa kwa watu wakuone, unaolea masuala nje kupiga miziki huko. Hayo mambo mimi sitaki kutia na aibu. Tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Na kama upo tayari kwenye hili basi sio tatizo, tusipoteze muda. Mimi nitakwenda zangu msikitini hapo, kajiandae unikute msikitini.
Haya udugu wangu, bwana wako ndio huyo anaoa, umeacha solemba.
Bwanangu mimi toka lini?
Wewe uko utembea na kipanya? Au leo unamkataa kwa kuwa anaoa?
Sio kama namkataa. Mimi kwa kipanya pale nilipita tu, sikuweka makazi. Upo? Nani nilikuwa namsikiliza tu kipanya kipanya.
Ulipita njia. Kwa kuwa anaoa leo unamkataa?
Kwa mwanaume gani hasa pale? Hivyo wewe kabisa umekaa kwa akili zako, mimi mtu kama yule nitembee naye?
Haya twende tukaone umbea huko.
Kuna shule nitaenda, lazima nikamwangalia huyo Amina. Maana anavyojishaua, kujifanya mkimya mkimya kwenda kuolewa na mwanaume yule. Chefu kaachana na mabongo.
Ndio hivyo tukaone. Bwana nini liu shemeji ex anaoa.
Hayo mengine tutazungumza. Mimi peke yangu sitaweza. Tutatafuta watu wazima wote, viongozi wetu wakubwa waliotuzidi sisi, tutawafikisha kilio chako, ujumbe wako, jambo litakaa sawa. Lakini naomba uwe serious kwenye hilo. Milei, uwe serious kwenye hilo. Ndoa sio jambo la masahara. Kwa kukukumbusha tu nikwambia ukweli, hata mtu afe leo hazikwi yule mpaka alitaka kuoa aoe kwanza. Yaani watu wanazikwa wanaanza kwenye ndoa na wanakuja kwenye mazishi. Wewe upoingia huko ndugu yangu ni kuzuri, jambo zuri. Naomba tu uwe unamaanisha kitu kutoka kwenye moyo wako. Allah atatufanyia wepesi. Nadhani unanielewa.
Mimi naoa sio kwa ajili ya Ramadhani. Yaani ndo ninabadilika hivyo mazima kakaangu. Wewe mwenyewe utashangaa.
Haya, kajiandae nini sijui, njoo zako msikitini.
Kwa imani mimi nakuja.
Ndoa ndoa.
Hadi mwendo kabadilika.
Rabana, nifanye nini?
Oa mchumba. Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Unaniuliza hivyo kama nani wewe?
Shamba kumbe. Oa mchizi, nimetumia akili nyingi wewe mpaka nakumiliki wewe, ujue usichukulie baridi wewe. Wewe ina maana uelewi chochote inaelekea mimi na wewe. Mbona unachukulia poa wewe? Oa ninapozungumza kuanzia sasa hivi mimi ndio mume wako. Ushaelewa? Usinitumbulie macho tu hivi hivi baridi wewe. Mimi ndio mume wako kuanzia sasa hivi.
Usinilazimishe kuolewa na wewe. Na hiyo ndio nakwambia sitakuwa na furaha nayo.
Oa ukinuna kwetu pozi masera. Usichukulie baridi kabisa. Ukinuna kwetu nini? Afu mimi mchekelea tu, mchekelea maovu.
Niachie basi, niachie.
Afu hizo kauli zako unavyojibu jibu ovyo, ukijibu siku mbele za watu mimi nakupasua. Usichukulie baridi.
Haya, niachie tuongee vizuri. Niachie nimekwambia.
Afu wewe shamba.
Jamani, imani yangu inayumba yumba, kwangu machungu yanauma. Rabana Mola wangu, subahana nibariki, funga yangu ngumu sana, Rabana nibariki. Mana mikiki, fujo, vita, kulumbana, natamani kupata furaha. Oh, natamani nikitajwa angalala, Bana nibariki Mola Bwana.